Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba anaamini kuwa maafisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Marekani walifanya upelelezi kuhusu kampeni yake wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Trump amerudia madai yaliyotolewa kwanza na mkuu wake wa sheria William Barr bila ushahidi wowote. Madai ya Trump yametolewa siku moja baada ya mkuu wa sheria William Barr kuambia kamati ya Senate kwamba anaamini upelelezi ulifanyika wakati wa kampeni. Wademokrati wanafutilia mbali madai ya Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameanza ziara ya siku 3 nchini Chile, Paraguay na Peru, nchi zinazoendelea kwa kasi katika Latin America, huku ushawishi wa China ukiwa unaendelea kuimarika na kuangaziwa sana na utawala wa Washington, huku mzozo wa Venezuela ukiendelea. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hana habari zozote kuhusiana na mtandao wa udukuzi wa taarifa za siri za serikali WikiLeaks baada ya kukamatwa kwa mwanzilishi wa mtandao huo Julian Assange nchini Uingereza. Assange mwenye umri wa miaka 47, mzaliwa wa Australia, amekuwa akiishi katika ubalozi wa Ecuador mjini London tangu mwaka 2012, lakini aliondolewa kwenye ubalozi huo na kuzuiliwa na polisi wa Uingereza. Ecuador inasema Assange alivunja masharti ya kupewa hifadhi kwa kuendelea kuingilia maswala ya nchi zingine kwa kuchapisha nyaraka za siri. Na mabaki ya wanajeshi wa majini watatu waliouawa katika shambulizi la bomu barabarani nchini Afghanistan wamerejeshwa Marekani. Jeneza lenye mabaki ya wanajeshi hao yaliyofunikwa bendera ya Marekani yaliwasili katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Dover mashariki mwa jimbo la Delaware Alhamisi usiku. Pentagon inasema wanajeshi hao wenye umri kati ya miaka 25 na 43 waliuawa Jumatatu bomu lilipolipua gari lao karibu na uwanja wa ndege wa Bagram kaskazini mwa Kabul. Kundi la Taliban limedai kuhusika na shambulizi hilo.